Mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya dawati la lugha. Bembea ya Maisha ndo tamthilia ambayo tunaiangazia, na sijabahatika sana kuangazia tamthilia hii vizuri. Rafiki yangu Palinyanga amekuwa na mwalimu kwa muda sana. Mie sijui ni mara moja ile ya kwanza ama sijui ya pili. Lakini mwalimu Brian pamoja na mwalimu Omuhaka ambaye leo hayupo ni walimu ambao wamejitwika jukumu, na vile vile mwalimu wangu wa Wekesa wa St. Luke's Kimilili wamejitwika jukumu la kuweza kuangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Na hii leo tumefika katika onesho la sehemu ya tatu, onesho la pili, la tatu na la nne. Lakini labda mwalimu, nitakuomba nikurejeshe nyuma kidogo katika onesho la kwanza kwa dakika moja. Unaweza labda kwa
Naam. Labda sababu tulikuwa tumeanza sehemu ya tatu, kwa hivyo nitashughulikia sehemu ya tatu hiyo, onyesho la kwanza ile ambayo tulifanya.
Naam. Naam.
Onyesho alilotangulia la leo hili ambalo ni la pili, kisha kuna onyesho nyingine mbili, tatu na nne. Tulikuwa kwake Neema nyumbani mjini. Neema alikuwa mbioni kuunda sebuleni pale, alafu Bunju akawa ameingia.
Naam.
Hii ilikuwa baada ya Neema kuleta mamake mjini, na akawa kwamba ameshindwa mahali mamake atalala kwa sababu ya mila na desturi ya mkwe kutolala kwa mtoto. Akapelekwa kwa Asna. Asna ni dada yake Neema pale mjini. Kwa hivyo tunavyozungumza ni kwamba Sara sasa hivi tunavyozungumza yupo hospitalini.
Naam.
Alitoka kwa Asna pale akapelekwa hospitalini. Kwa hivyo onyesho liliisha mahali ambapo anapelekwa hospitalini.
Naam.
Naam.
Naam, tuendelee kutoka hapo.
Naam, leo hii tunataka tumalize sehemu hii ya tatu. Kwa hivyo onyesho ni tatu leo kwa sababu sehemu ina onyesho nne.
Ya tatu.
Sehemu ya nne ambayo imesalia itakuwa na onyesho ngapi? Tatu. Kwa hivyo onyesho linapoanza pale tupo hospitalini, na hospitalini pale Neema na Asna wamefika hospitalini kumtazama au kumjulia hali Sara. Sara ni mama ya hao mabinti wawili. Neema akiwa binti mkubwa na Asna akiwa binti mdogo pale, lakini wote ni dada. Hali ambayo inajitokeza pale hospitalini wanapofika ni mshangao wa jinsi hospitali hii ilivyo ya kifahari, na mazungumzo yanaanza pale. Kwa hivyo kwanza kabisa Asna na Neema wanamuuliza Sara hali yake vipi. Sara anasema anashukuru, anapata nafuu, na anaanza kuelezea namna hospitali hii ilivyo. Kwa hivyo wanajaribu kuleta ulinganisho wa hospitali za pale nyumbani na hospitali hii ambayo ipo mjini.
Naam.
Na kwa kiwango kikubwa hospitali hii ni hospitali ya kibinafsi, na inaonekana wazi kwamba ni hospitali ya kibinafsi na ni hospitali ambayo ni hali ya juu, kwa sababu anasema kwamba mazingira ya pale ndani, anasema kwanza chakula pale ni kizuri kuliko hata hotelini. Na unajua hapa ni hospitali, chakula kizuri kuliko hotelini. Anasema malazi yanabadilishwa kila wakati, na shiti hizo zapigwa pasi, zaoshwa vizuri, na hata wahudumu pale ndani wana mlahaka mwema sana na watu. Mazungumzo yao, wanavyozungumza nao, wanakutia moyo, wanakupatia faraja. Hata kabla ya hali yako kwanza kuangaliwa, wewe mwenyewe unapata faraja na unahisi kana kwamba utapona hivi karibuni.
Naam.
Kwa hivyo wanazungumza, lakini anataka kutoka. Huyu Sara anasema kwamba anataka kutoka kwa sababu alikuwa amekaa pale siku nne, na Neema anamwambia kwamba atakaa angalau kidogo azidi kuangaliwa. Anakasirika kabisa kwa sababu ya mambo mengine matatu au mawili. Jambo la kwanza ni kwamba pesa ambazo zinatumika pale ni nyingi.
Naam.
Kwa hivyo anamwambia Neema kwamba pesa si mchanga. Siwezi kaa hapa na ilhali pesa zaongezeka za matumizi kila wakati. Pesa si mchanga, kwa hivyo unafaa kutoka. Na Asna anamwambia kwamba pesa si kitu cha kimsingi. Kunradhi, Neema alimwambia kwamba pesa si kitu cha kimsingi. Afya ni nzuri kuliko pesa. Hata tukifilisika leo hii na uwe sawa kiafya, tutashukuru Mungu. Kisha Asna anasema kwamba mama yake ni mbishi sana. Anajaribu kubishabisha vitu kwamba yeye anaona kama pesa inatumika vibaya, lakini haangalii hali yake. Kwa hivyo labda nimrudishe mtazamaji nyuma tujue kwa nini Sara ni mgonjwa.
Naam.
Sara ni mgonjwa kwa sababu ya ugonjwa ule wa moyo ambao ana maradhi ya moyo. Na maradhi haya ya moyo yanatokana na ndoa. Ndoa imesababisha vipi maradhi ya moyo? Kule nyuma amekuwa akipitia changamoto nyingi sana katika ndoa. Amedhulumiwa katika ndoa, amepigwa katika ndoa, na kuna mvurugu ambao ulikuwa pale katika ndoa baina yake na Yona ambayo imechangia mpaka leo hii yupo pale hospitalini. Naam.
Haya basi, sasa hilo ni onesho zima.
Si onyesho zima, tunaendelea bado.
Naam. Kuna vijisehemu bado. Naam.
Kuna vitu bado pale vya kimsingi ambavyo ningependa kuzungumzia, kwa sababu tumesema kwamba Sara ana hamu ya kwenda nyumbani.
Kwa nini Sara ana hamu ya kwenda nyumbani? Kwanza Sara amemwacha Yona pale kijijini. Yona ni mmewe. Na kumbuka kwamba Yona ni mtu ambaye ameenda kiumri. Angekuwa anafanya kazi, angekuwa karibu anastaafu ama ashastaafu. Lakini kumbuka kwamba hakustaafu kwa sababu huyu Yona alifutwa kazi. Kwa hiyo yuko pale mjini. Na tukianza onyesho la kwanza, sehemu ya kwanza, kulikuwa na hatihati kati ya Sara na Yona kwa sababu Yona alikuwa anataka chakula na Sara alikuwa hawezi pika kule nyuma kabisa.
Naam.
Kwa hivyo ni sehemu ambapo sasa Yona hayuko hata nyumbani. Wacha ile alikuwa nyumbani, yupo mjini.
Unanikumbusha ile sehemu ambayo natumai ndio sehemu ambayo ilikuwa hapa akitumanisha sijui jirani.
Naam.
Naam.
Jirani yake Dina aje amtembelee.
Dina, naam, naam.
Naam. Kwa hivyo unaangalia viwango vya maisha ambavyo vinajidhihirisha pale kwamba huyu ni mtu ambaye anajua mke wake alikuwa mgonjwa, akawa ameshindwa kabisa kufanya chochote, anangoja huyu mke wake amhudumie. Sasa leo hii mkewe ameenda mjini, hayupo pale nyumbani. Na sasa shida ambayo inajitokeza ni kwamba huyu Sara japo yupo hospitalini, ana ile tunasema moyo wa huruma, na vile vile nadhani anaelewa majukumu yake na nafasi yake kama mke, kwa sababu anasema kwamba nyumbani kule anamhurumia sana mmewe. Anasema mmewe hawezi endelea, kuku juu yake, anaanza na kuku, anaanza na ng'ombe, kisha maji pengine hata hana. Kesho yake anafaa kufikiria kuhusu kiamsha kinywa. Alafu Asna anaambia mama yake, usifikirie sana kuhusu masuala ya maji, baba yangu bado ni kijana, anaweza teka maji kisimani. Lilo jambo lilimkasirisha sana Sara. Sara akasema, una wazimu wewe, una akili hivi wewe mtoto? Na Asna aliona ni kama amesema kitu cha kawaida tu. Kwa sababu gani Sara anashtuka? Kwa sababu ya tamaduni na desturi. Anasema kwamba watu watasema vipi pale kijijini kwamba mimi na Yona amezaa watoto, watoto wenyewe ambao wamewasomesha wameenda mjini, wanichukue mimi mama yao wanilete mjini hapa, nala nakaa vizuri, na kisha yeye ateseke kule kijijini, watu watasema vipi? Kwa hivyo lazima niende nyumbani. Kwa hivyo kuna kitu inajitokeza kwamba majukumu yamewekwa na mikakati ipo katika mila na desturi kwamba mwanamume kuna vitu ambavyo hawezi fanya. Na moja kati ya hizi ni shughuli za kinyumba. Na ndio maana wanaposema kwamba maji yanaweza kuwa ni tatizo pale nyumbani, Asna anaposema kwamba baba ni kijana anaweza enda pale akateka maji, Sara anashtuka sana, anashangaa kwa sababu ujue kwamba huyu Asna amesoma na degree. Kwa hivyo kwake Asna si kitu cha ajabu sana. Yeye anaona kama, wajua watoto wa siku hizi wamesoma, maisha yao wanaona kama ni maisha ya kisasa.
Naam.
Kwa hivyo haelewi jinsi ni kitu cha ajabu sana mtu kwenda kuteka maji kisimani. Yeye anaona kitu cha kawaida sana. Lakini anasahau kwamba kuna mila na kuna desturi na kuna tamaduni, na huyu ni mzee. Na pale kijijini kuna watu wengi wanamtazama, wakiwepo marafiki zake. Kitu kingine cha pili ambacho kilifanya Sara atake kutoka mapema, alisema ana biashara nyingi sana za kufanya. Wakawa wanamuuliza biashara zipi wewe unazo pale nyumbani? Biashara gani? Akasema nina mtama shambani, sijui kama umevunwa. Na iwapo umevunwa, sijui kama shughuli yenyewe iliingia dosari ama ilienda shwari. Kwa hivyo tunapata kwamba Sara ni mtu ambaye ana bidii sana. Lakini katika vuta nikuvute hizi zote wanaamua kutulia, wakawa wanasema sawa, tutakushughulikia na utatoka leo, utaenda nyumbani tu, usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo walipoachana na hayo maswala, wakawa wanazungumzia sasa suala la familia. Wakawa wanauliza, na Bunju vipi, hali yake salama au ana tatizo? Neema akawa anasema ako sawa tu. Akawa anashangaa mbona hajaja kuniona hapo hospitalini. Jana sijamuona jioni na leo asubuhi. Lakini hilo swali unajua ni swali gumu kwa Neema, kwa sababu Neema na Bunju, Bunju ni mumewe Neema, wamekuwa na matatizo kidogo ya hapa na pale, kulingana na, au kwa mtazamo wa kwamba Bunju anashikilia kwamba yeye mipaka yake katika mahusiano yao na Neema ipo, kwamba hafai kushughulikia vitu fulani. Yeye kazi yake ni kushughulikia Neema ambaye ni mkewe na familia yake, basi mambo mengine ya mama mkwe kule si mambo yake. Kwa hivyo akawa anaogopa kusema ukweli, lakini akasema kwamba ni ameshikika tu, ana shughuli nyingi, yule apumziki. Ana bidii ya mchwa. Bidii ya mchwa, hilo neno likamkwaza sana Asna. Asna akasema ni ukweli, bidii anayo, lakini mtu mkono birika sana, ni mtu ambaye hapendi kusaidia watu. Kwa hivyo utapata wazi kwamba Asna tayari ana mtazamo mbaya kuhusu ndoa ya mama yake na vile vile ndoa ya nani, ya dada yake. Kwa sababu gani? Ndoa ya mama yake ni ndoa ambayo inaonyesha vitu ambavyo watu wanapitia katika ndoa, haswa matatizo ya kinyumba, kupigwa, kusutwa, nafasi ya mwanamke na ile hali ya kuteswa.
Na huku kwingine anaona kwamba dadake ameolewa na mtu ambaye anajiweza, lakini huyu mtu ni mkono birika, hataki tu kusaidia watu wengine, lakini anasahau kwamba kuna majukumu ambayo anatekeleza pale, yeye haoni hapo. Akawa anasisitiza kwamba huyu mtu ni mkono birika, huyu Bunju. Lakini mama yake akamsitisha, akamwambia kwamba anaanza kuenda sana, anaona kama hivi karibuni atamharibia dada yake nyumba akienda hivi. Na haya masuala yapo, unajua kuna utegemezi, dhana ya utegemezi pale, kwamba siku zote wakati mtu ameolewa na ameolewa na mtu ambaye anajiweza, familia au jamii haswa huku kwingine huwa wanaona kama mtoto wao sasa, kwa sababu yupo pale, anafaa shughulikie kila kitu.
Mm-hmm. Ni fursa sasa. Aha, aha.
Waona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anasahau kwamba hii ni ndoa, na ndoa ni ya watu wawili pengine na familia ambayo ni mume, mke na watoto. Na nadhani sana sana Bunju alikuwa anacheza pale sana kwamba mimi ni mume, huyu ni mke wangu, nina watoto na sifai kupita pale. Kando na Bunju kujuliwa hali
Unanikumbusha kuna msemo katika jamii za Kiafrika kwamba mahari huwa hayakwishi. Ambapo unapodhani ulimaliza mahari
pale huwezi. Hata wale wajanja ni wale ambao wanang'ang'ana sana, wanalipa kidogo, kwa sababu utalipa maisha yako yote.
utalipa maisha yako yote.
Naam.
Kidogo nasikia sijui oh, mama sijui mgonjwa, haya wapeleka mkia wa ng'ombe kidogo. Sijui baada ya muda sijui mnuna wangu ama sijui yupi sijui anakwenda sijui chuo. Sasa pale tena una mega tena kidogo hivyo hivyo. Kwa hivyo ukilipa yote usidhani kwamba umelipa yote.
Utakuwa na hisani tu.
Bila shaka. Naam.
Sasa wajua sasa vurugu ipo inaendelea pale, wale watu wanarushiana maneno. Neema kwa sababu ni mtu wa busara sana, akawa anasema kwamba hafai kuwa anazozana. Anamwambia kumbuka mama, wewe upo hapa leo hii kwa sababu ya vurugu. Zile vuta nikuvute kati ya baba na wewe ndio ilifanya ukafika hapa. Na daktari amezungumza sana kuhusu swala la amani na kuwa na uhusiano mwema, kwamba hatufai kuwa tunazozana zozana kwa vitu ambavyo havina msingi wowote.
Mm-hmm.
Kisha pale wanageuza mazungumzo, wanamzungumzia sasa Lemi. Lemi ni mtoto wake Neema na Bunju. Lemi huyu ndio yule mtoto ambaye tulizungumza naye pale awali. Kwa hivyo anauliza, alikuwa anamuita Sara, alikuwa anamuita Lemi mume wangu. Unajua kuna itikadi za Kiafrika zinaita mtu akiwa anaita bibi, bibi akiita mtoto mara nyingi anamuita mume wangu, kwa maana ya kwamba ni mjukuu.
Mm-hmm. Naam.
Kwa hivyo huyu Lemi ni mjukuu wa nani? Wa Sara. Kwa hivyo akawa anauliza vipi kuhusu mjukuu wangu? Hajakuja kuniona. Akasema kwamba angependa kuja sana na kuulizia tu, anauliza unatoka hospitali lini? Akasema ni muda mrefu nimemuona, ni kama anakuwa mkubwa sana. Asna akarukia au akadakia mazungumzo hayo. Asna akasema kwamba nashangaa siku hizi watoto wanakuwa kama mchicha. Huyu juzi alikuwa hapa jielewi. Juzi nashangaa nimeenda nyumbani akanifunza. Akanifunza sana na akajitia kwamba ananipatia homework. Wote wanacheka. Kwa hivyo wanazungumzia namna familia hii inavyokuza Lemi na nafasi ya Lemi katika familia yao.
No.
Bunju huyu pamoja na Neema. Lakini mama anaanza kujidai, anasema la, akili zile ni za kwetu, zangu mimi haswa. Akili zaondoa na kutoa kama mashine. Alafu Asna anamuuliza sasa tushike lipi? Kwa sababu baba kule nyumbani naye anasema hizo akili ni zake pia vile vile. Alafu Sara anaamua kutoendelea na yale mazungumzo, anasema yamekwisha, yametosha. Kitu cha kimsingi ni kwamba mimi ni mzima na nimeona mjukuu kabla sijaaga. Pengine nitaaga hivi karibuni, sina muda mwingi sana kwa kuishi. Wanakasirika, wanamwambia usiseme hivyo, usikuwe mtu ambaye ana mtazamo mbaya kuhusu maisha. Anasema kemea huyo pepo, na wanakemea wote kwa ujumla, wanasema kwamba ashindwe pepo mbaya. Lakini mama yao anawacheka, anawaambia nyinyi hivi mnadhani kwamba mauti akija leo mtayazuia? Hata mseme ashindwe pepo hamtayazuia.
Naam.
Lakini anaishia pale na wanaamua kwamba watatoka waende walipe ada za hospitali pale. Kwa hivyo onyesho linaisha sehemu ambapo Asna pamoja na Neema wanatoka kwenda hospitali kwa kuona usimamizi wa hospitali kulipa ada za hospitali, ndiposa Sara atoke hospitali.
Aha.
Naam.
Onesho la pili hilo, mtazamaji, sehemu ya tatu ya Bembea ya Maisha. Hapa ni fasihi tu na tunaangazia mtiririko. Ninavyosema siku zote ni mtiririko tu kwa kiasi. Una nafasi ya kuweza kujisomea zaidi. Hatuwezi tukasoma neno hadi neno, sentensi hadi sentensi, aya hadi aya. Tunakupa tu mukhtasari, lakini zaidi ni kwako wewe. Na siku zote fasihi, karatasi ya tatu hiyo, siri ni wewe kusoma.
Naam.
Usisome mara moja, usisome mara mbili, usisome mara tatu, soma mara nyingi iwezekanavyo ili uweze kufahamu kila sehemu na vile vile uwe tayari kuweza kujibu maswali bila kujalisha ataweza kutolewa katika sehemu gani ya kitabu hicho. Naam, mwalimu, onesho la tatu.
Naam, onyesho la tatu, sehemu ni ya tatu bado. Tukio hili linatokea nyumbani kwake Neema mjini. Kwa hivyo kumbuka tumetoka onyesho la ambalo limetangulia, tumeacha Asna na Neema wakienda kulipa ada hospitali. Kwa hivyo tukio hili ambalo linafuatia linatokea kwa Neema sasa kwake nyumbani. Neema yupo mezani anamsaidia Lemi kufanya homework. Na Bunju ambaye ni mumewe Neema, ambaye ni baba yake Lemi, yupo pale pale mezani sebuleni anaichezea simu yake ya rununu. Kwa hivyo mazungumzo ya kwanza ni ya Neema na Lemi. Lemi ni mtoto wake Neema. Kwa hivyo alikuwa anamsaidia kufanya homework, akimwelekeza pale, akimwambia kwamba haya sawa, fanya hii na kisha ukishafanya nione kwanza, kisha uendelee nayo mengine. Pale pale Lemi akamuuliza mamake kwamba nikimaliza kufanya homework kesho ni weekend, utanipeleka out? Akawa amesema kwamba kesho haitawezekana kwa sababu nimeshikika kidogo.
Naam.
Nimeshikika kidogo kwa sababu nafaa kupeleka bibi yako au Sara nyumbani, alikuwa hospitalini. Hivyo anashangaa anasema, hivi ashatoka hospitalini? Naam, alitoka jana. Na Lemi anauliza mbona hajaja kuniona au kunisalimu? Tunaambiwa kwenye maelezo kwamba Neema na Bunju wanaangaliana au wanatazamana. Kumbuka kulikuwa na mgogoro fulani ambao ulisababisha Sara hakuja pale nyumbani. Lakini mtoto anashangaa iwapo bibi yake amekuwa sawa na anatolewa hospitalini, mbona hajapita pale nyumbani kumsalimu? Wote wanatazamana kwa sababu ni kitu ambacho kimewapata bila kutarajia. Lakini Sara, Neema, ndio maana anasema kwamba Neema ni mtu ambaye ana busara sana. Anaidakia haraka haraka ile hali na anasema kwamba angependa kuja lakini ni mchovu kidogo. Anafaa kwenda nyumbani kupumzika. Kwa hivyo angeweza kufika hapa lakini atakuja wakati mwingine. Anamwambia sawa. Kisha anagundua kwamba tayari hali imeanza kuwa mbaya. Anamkumbusha Lemi kwamba je, hivi umefua handkerchief yako? Nenda ukafue handkerchief, utahitaji kuitumia kesho. Lemi anasema asante mama kunikumbusha, nilikuwa nimesahau. Anaamua kutoka kwenda kufua handkerchief. Sasa wanabaki watu wawili pale ukumbini. Kitu ambacho napenda kusisitiza pale, pengine kumwambia mtazamaji, ni kwamba lile swala mama, kuna kijakazi pale anaitwa Bella pale nyumbani na Neema yupo pale. Mbona Neema na Bella hawajamsaidia Lemi kufua ile handkerchief? Mbona mama amemwambia kwamba je, umefua handkerchief na huyu ni mtoto? Nadhani mwandishi alitaka kueleza swala la elimu ya umilisi, ile tunaita CBC, kwamba elimu ya umilisi inasisitiza sana utendakazi na utendaji katika masomo.
Naam.
Ndio maana huyu mtoto anakumbushwa, anafaa ajue majukumu kwamba hanchifu hii ni yake, anafaa kuiosha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinajitokeza pale. Vile vile Neema anapomsaidia mwanawe kufanya ile homework, inaleta tena dhana vile vile ya elimu ya umilisi.
Naam.
Elimu ya umilisi inasisitiza kwamba mzazi anafaa kushirikishwa katika masomo ya mtoto, na ndio maana anamsaidia kufanya homework. Na ndio juzi tukawa tunazungumza na mwalimu mwenzangu pale shule, tukawa tunauliza wajua kuna vitu vingine vinafanyika huku nje. Wajua kama sasa hapa Lemi anasaidiwa kufanya homework na Neema ambaye ni mamake. Ushaifikiri kwamba mtoto anaweza enda shule apeleke homework aadhibiwe na mwalimu, lakini hiyo homework alisaidiwa kufanya?
Bila shaka. Naam. Na ndio maana wanasema kwamba unapotafuta mchumba au mke au mume, pia lazima uangazie baadhi ya mambo kama hayo.
Ama asijihusishe kabisa, kwa sababu uone mtoto arudi apate sufuri zipo zimejaa kwa kitabu na ametandikwa vizuri, kaambiwa sasa wewe mambo gani haya?
Naam, naam. Naam, naam, naam. Alifanyiwa na babaye ama mamaye.
Na alisaidiwa na wazazi wake kufanya hiyo homework. Lakini kitu cha kimsingi ambacho tunasema ni kwamba kuna swala ambalo linajitokeza. Unajua tunachambua kitabu na kuna vitu vingi ambavyo lazima tuangalie. Sisi kama watu ambao wanahakiki vitabu, naam, tunaangalia ujumbe ambao unapitishwa ni upi.
Wanafasihi.
Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba nadhani mwandishi kwa mara ya kwanza amejaribu kuangazia hili swala la elimu ya umilisi, ambayo ni mfumo mpya ambao umekuja wa elimu ambayo inajitokeza pale.
Naam.
Nakumbuka huyu mwanafunzi alikuwa shule ya msingi kule. Kwa hivyo hili swala limejitokeza pale sana. Kisha katika hayo mazungumzo baada ya mtoto kutoka, sasa mazungumzo yakabaki ya Bunju na Neema. Neema akamuuliza mumewe Bunju kwamba Kesho ni weekend, unaweza pata nafasi ukampeleke Lemi out. Akamwambia tu kwamba nafasi haipo, nimeshikika. Na ni kawaida ya jinsia yetu hii ya kiume. Kama nimeshikika tayari, nimepanga weekend yangu haina nafasi. Neema laiti angelijua hangeendelea zaidi kupita pale, angenyamaza. Neema akasema kwamba mimi siku zote nampeleka out, ni kwa sababu nimeshikika tu, nampeleka mamangu kesho nyumbani. Akamwambia tatizo lako wewe ni ubishi. Nimeshakwambia kwamba sina wakati wa kufanya michezo kama hiyo. Sina wakati. Hiyo michezo inahitaji hela. Mimi hapa nashughulikia kutafuta hela na nina miadi ya kimsingi ya kutafuta hela. Sina muda wa michezo na watoto. Mbona husikii? Kwa hivyo kukawa tayari kuna mgogoro tena.
Naam.
Na mgogoro ule ukaanza kushika kasi sana. Huyu Neema akamwambia kwamba mimi ningempeleka, lakini kitu ambacho kimefanya siwezi mpeleka ni kwa sababu kesho nampeleka mama nyumbani, nina safari. Akasema safari hiyo kanishirikisha mimi kweli? Kwa hivyo akaleta sasa vurugu pale tena. Mbona huku nishirikisha? Mimi sijajua una safari, mimi mume wako, mimi hujaniambia chochote. Nakumbuka kule nyuma kulikuwa na swala la usinihusishe katika mambo yenu ya nyumbani. Mimi ni jukumu langu ni hapa hapa nyumbani kwangu.
Aha. Naam.
Kwa hivyo akamkumbusha, si wewe uliniambia kwamba nisikuhusishe kwa maneno ya nyumbani. Na vile vile sikuwa nahitaji msaada, kwa hivyo niliona hakuna haja kukuambia wewe. Alipotaja hivyo alikuwa amekosa. Akamwambia kwa hivyo wewe unishirikisha tu wakati unahitaji msaada, na wewe kwako msaada na kushirikishwa ni masuala ya hela peke yake. Hata mazungumzo pia yanahitaji ushirikiano. Kwa hivyo mimi nakuona kama wewe ni mtu ambaye huna lile kitu ambacho ni kizuri, kwamba utanishirikisha wakati unahitaji msaada kutoka kwangu. Nani kakuambia kwamba kushirikishwa kwa kitu lazima wewe unataka msaada?
Hoja nzito kweli.
Yeah, ni zito ile. Na akasema sasa wataka nifanyeje mume wangu? Akamwambia safari hiyo isitishe. Akasema lakini no, siwezi sitisha, kila kitu kishapangwa. Ukapanga na nani? Kukawa sasa kuna mzozo. Sasa Bunju ni kama alikuwa ameweka machungu ndani. Kwa sababu anasema kwa uchungu. Akaanza kuzungumza. Akasema kwamba wewe nilikupa uhuru hapa nyumbani. Na tangu nikupe uhuru ni kama sasa naona unapita mipaka. Nimekuachia uhuru lakini uhuru sasa unautumia vibaya. Imefika kiasi kwamba unataka kunipangia mpaka majukumu hapa nyumbani. Leo hii ninavyoona sasa itafika mahali utanipangia mpaka kazi za kufanya kama kuosha vyombo na kupika. Umesahau kwamba mimi ndio mume hapa, mimi ndio kichwa cha nyumba. Ikabidi sasa Neema arudi chini kidogo. Kwa hivyo hivi vitu vinatokana na kutoelewana, mawasiliano pale hayapo. Na ndio tunasema kwamba ndoa ina migogoro sana katika tamthilia hii nzima. Kuna migogoro katika ndoa sana. Na ndoa hizi mbili haswa, ndoa ya Bunju na Neema ambayo tunaitazama sasa, na kuna ile ndoa ya Sara na Yona ambayo imefanya tayari kuna migogoro huku. Kwa sababu ile migogoro ya ndoa ya kwanza ndio imeleta hatihati katika hii ndoa nyingine.
Yeah.
Akamwambia lakini hata mimi mwenzio, mimi pia ni mtu, na uliponipata nilikuwa na kwetu, na ulinipata kama pia mimi na nimesoma na nina shughuli zangu za kufanya.
Naam.
Akamwambia nilikupata wapi? Huko mtu ulikuwa mahututi. Akamkumbusha sasa kwamba kumbuka tulipokutana mimi na wewe, wewe ulikuwa hali mahututi, ulikuwa mtu ambaye hata hujielewi. Nikaamua kukusaidia, nikakusaidia, nikakuleta kupeleka hospitalini, na ndio posa leo hii upo hapa. Kwa hivyo upo hapa leo kwa sababu yangu, hukuwa na chochote pale. Huyu Bunju sasa akawa kidogo amefika pabaya, amegusa pabaya, na Neema akaanza kulia.
Amegusa pasipo. Kuna baadhi ya mambo wanasema ni vema yakisalia bila kusemwa.
Kwa sababu tunajuaje aligusa pabaya? Neema alianza kulia. Akamwambia ni ukweli, na mimi siku zote huwa nashukuru kwamba ulijitolea kwa moyo wako ukajizatiti kuhakikisha kwamba nilipona na leo hii mimi ni mzima kwa sababu yako. Ajali ile ilikuwa mbaya, manusura walikuwa watano tu na mimi ni mmoja wao. Na kama si wewe na mchango wako wa kutafuta madaktari wa flying doctors, singekuwepo hapa. Alipokuwa anazungumza akalia, lakini sasa kumbe unajua hao mabinti nadhani wakilia huwa ni kama ni kitu wanatumia pia vile vile. Ni kama niseme ni silaha yao. Kwa sababu alipoanza kulia tunaona Bunju anarudi chini. Anamwambia usilie mbele ya mmeo, usifanye hivyo. Kwa hivyo anambembeleza. Na anapokuwa anambembeleza onyesho linaishia pale. Naam.
Hapo basi sema mambo haya ya mapenzi na ndoa kidogo huwezi ukaelewa, utaingilia kati, utabaki peke yako. Sasa ona mgogoro, kisha mwisho Wanatatua wenyewe ama inaelekea kutatuliwa. Mtazamaji, bila shaka ni Bembea ya Maisha hiyo. Kwa wewe ambaye ndio sasa umeanza kutazama, usishangae au mabingwa wazungumzia mambo gani. Ni Bembea ya Maisha ambayo ni tamthilia ambayo inatainiwa kwa mara ya kwanza mwaka kesho.
Naam.
Naam, mwaka kesho.
Kesho, mwaka kesho.
Tukiwa tupo katika sehemu ya tatu, onesho la tatu ndio hilo tumehitimisha. Sasa tumesalia na onesho moja kisha tuhitimishe kipindi. Majaliwa Jumamosi ijayo tutakuwa tunaangazia sehemu ya nne na ya mwisho ambayo ina maonesho matatu.
Naam. Naam.
Naam, twende onesho la nne.
Naam. Labda kwa faida ya mtazamaji ni kwamba onyesho la nne hili ni onyesho la kimsingi sana. Ukiangalia namna kitabu kinavyochambuliwa na uhakiki wa vitabu vya fasihi, onyesho hili linaibua vitu vingine vya kimsingi mzito sana. Kwa hivyo mwanafunzi anaposoma onyesho la nne katika sehemu hii ya tatu awe makini sana. Onyesho hili linatokea kwake Asna. Na usijiulize mbona ni kwa Asna. Ni kwa Asna kwa sababu mama alipotolewa hospitalini, aliporuhusiwa kutoka hospitalini, hangeenda kwa Neema. Kumbuka alipokuja mjini alienda pale pale kwa Asna, ndiposa ajiandae kwenda hospitalini. Kwa hivyo anapotoka hospitalini vile vile anafaa kulala kwa sababu ilikuwa jioni, ajiandae kuondoka kesho yake aende nyumbani. Kwa hivyo hawezi lala kwa mkwewe pale. Kwa hivyo lazima afanye nini? Aende kwingine. Ndio maana amerudi pale kwa Asna. Kwa hivyo chumba ni kile kile cha Asna. Kumbuka tulisema kwamba chumba hiki ni chumba cha kifaa, ni chumba ambacho kipo katika mtaa wa kifahari, lakini ni chumba kidogo, lakini pesa ambazo zinalipwa kama ada pale ni za juu sana, ama kiwango cha juu. Kwa hivyo ni pale kwake Asna. Ajabu ni kwamba hamna umeme, stima imepotea kama kawaida. Taa ya sola ulio katika mleoleo wa meza unaonekana kutoa mwangaza ambao ni hafifu, wakiwa pale katika mazungumzo. Inaanza wakati mama anampa kongole Asna kwa upishi mzuri. Anamwambia chakula kizuri hiki, naona sasa umehitimu. Ya kumalizia, naona sasa umehitimu. Nimehitimu nini? Umehitimu upishi. Kwa hivyo unajua mama akikwambia naona umehitimu, anajaribu kumaanisha sasa wewe si unaona toka tu.
Kuna kila anaashiria. Naam, naam.
Msichana akadakia mazungumzo akasema, mama mimi huwa sipendi kupika. Huwa naona uoga sana kupika. Mara nyingi na kunywa tu chai ya rangi. Chai ya rangi nadhani ni ile mnaita strong tea. Mama akashtuka akasema, mambo gani hayo? Unaishi kivulana? Sasa mjadala mwingine unajitokeza. Ndio maana niliambia mtazamaji kwamba awe makini sana hapa. Kumbuka mama ashataja unaishi kama mvulana. Akamwambia mama, huwezi elewa, mimi ni tomboy. Hayo maneno yalikuwa mazito kwa mama yake. Mama yake haelewi. Mama, tomboy ni nini? Akamwambia kwa bahati mbaya hukuenda mbali kimasomo, huwezi elewa. Mama akaanza kumwambia kwa nini hakwenda mbali kimasomo. Akamwambia kwamba sisi wakati wetu hatukuwa tunasoma sana. Ulikuwa ukifika darasa la 7 unaozwa. Kwa hivyo ulikuwa upewi fursa ya kusoma kwa sababu ya mila na itikadi za jamii. Kwa hivyo mimi sikusoma. Akamwambia wewe mama ungekataa tu. Akamwambia ukatae uende wapi? Akasema sisi matomboy tunakataa. Sasa akawa anataka, kwa sababu tomboy imezungumziwa sana. Mama akamuuliza tomboy ndio nini? Mama akaambiwa tomboy ni msichana ambaye anaishi kufanya vitu kama mvulana. Kauli nzito ile. Msichana alimwambia mamake kwamba tomboy ni msichana ambaye anaishi kufanya vitu kivulana. Kwa hivyo kuna swala ambalo linajitokeza pale kwamba huyu muhusika ambaye ni Asna, kumbuka amesoma, Neema amesoma, na Salome yule pia ni kama ameolewa, kwa sababu aliambiwa kwamba wadogo zako, ndugu zako wote washapata kwao. Kwa hivyo yule mwingine, yule binti mwingine ameolewa. Kwa hivyo huyu mmoja huyu hajaolewa. Na inavyoelekea hapa ni kama huyu hataolewa, sababu tayari ashasema yeye ni tomboy na yeye anafanya vitu kivulana. Amemwambia kwamba hata haya masuala ya itikadi na mila na desturi yeye haingemhusu chochote, kwa sababu yeye ni tomboy, angekataa tu, na yeye anaishi kama mvulana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata yeye upishi alikuwa apiki. Sasa mama akashangaa, na huyu mtoto anasaidika vipi? Unajua mama ikifika hapo hata anaweza ugonjwa unaweza zidi. Mama akawa anamwambia mbona unakataa ndoa? Ndoa ni nzuri tu. Akasema mimi siwezi ndoa. Ndoa ina changamoto nyingi. Mimi siwezi tu kwa sababu naona ndoa haitanifaa. Akasema mimi sipo tayari kupigwa. Kwa hivyo tunaona namna ndoa ya mama yake ambaye ni Sara na ndoa ya dada yake ilivyomwathiri. Kwa hivyo tunaangalia, unajua jamii huathiri jamii. Katika muktadha wetu kwa mfano, kuna watu ambao wanaweza kosa kufanya vitu fulani. Iwapo sisi tunaishi pamoja na pengine wewe ni mkubwa wangu kwa mfano, Na kuna vitu ambavyo umekuwa ukifanya ama una ndoa kwa mfano, na nimeona vitu ambavyo unapitia katika ndoa, inaweza ikaniathiri mimi nikaona naam, nikaona hamna haja ya kupata ndoa.
Naam. Ikaathiri na mtazamo wako.
Sasa yake ilikuwa mbaya kwa sababu kuna mamake na vile vile kuna dadake. Kwa hivyo mamake ambaye ni Sara alimuathiri. Ndoa yake ilikuwa ndoa ya vurugu tu na kupigwa na mateso kila wakati. Alikuwa anapigwa mamake mpaka anamwagiwa maji akiwa amezirai. Ilikuwa mbaya hivyo. Kisha huku kwingine anaamini kwamba huyu mtu ni badhili mkubwa tu, mtu ambaye ni mkono birika, mtu ambaye ni mnyama, hana mlaka mwema na watu. Anazungumzia sasa nani? Huyu Bunju. Kwa hivyo anaathiriwa na ndoa mbili hapo. Na ndio maana nadhani amesema, amechukua mtazamo kwamba yeye hadhani kama ataolewa. Lakini mama anamwambia kwamba ndoa ni kitu kizuri na usione kwamba ndoa yangu mimi na baba yako pamoja na ndoa ya dada yako isiwe ni kigezo cha wewe kusema kwamba ndoa ni kitu kibaya. Kuna ndoa zingine nyingi kule nje ambazo ni nzuri kuliko hizi. Kwa hivyo usijikite tu katika ndoa hizi mbili na uwe na uafiki tu kwamba ndoa zote ni mbaya. Akaambia mama yake, mimi hakuna kitu utaniambia nisikie. Kwa sababu ndoa ni nini? Ndoa ni kitu ambacho kwanza ndoa ndio mtihani ambao huwa unapewa cheti cha kuhitimu kabla hujaukalia mtihani wenyewe. Kwa hivyo anamwambia ndoa unapewa cheti na unahitimu, na hata ndoa yenyewe hujaanza. Na wacha mtihani ukija, silabasi yake si mahususi. Ni tofauti tu kwamba silabasi itakuja, huwezi kuwa umeshikilia kitu fulani kwamba mimi nimesoma silabasi hii na nitapata.
Naam.
Kwa hivyo anakataa kabisa masuala ya ndoa. Na mama yake anamwambia kwamba ndoa mwanangu ni bembea. Ndio maana nilisema kwamba onyesho hili, kwa sababu kitabu kinaitwa Bembea ya Maisha, tayari mhusika sasa ataja kwamba ndoa ni bembea. Kwa hivyo anapomwambia ndoa ni bembea, anaeleza zaidi. Anamwambia kuna wakati mwingine huwa juu, kuna wakati mwingine vile vile huwa chini. Zile juu chini na chini juu za ndoa ndio utamu wa ndoa. Kwa hivyo tunaangalia tathmini ya anwani Bembea ya Maisha, kwamba ndoa pia vile vile ni kama bembea tu ya maisha, kwamba wakati mwingine ndoa ipo chini, wakati mwingine ipo juu. Kwa hivyo usitarajie kitu kimoja tu kwamba ndoa siku zote itakuwa sawa. Hii ni kauli ya mama yake, huyu mama yake Asna. Sijui kwa mtazamo wako ndoa unavyojua ndoa ya kijamii kwa ujumla, wadhani kwamba mtazamo huu unaafiki?
Naam, bila shaka, kwa sababu wajua ni watu wawili tofauti bana. Wajua kuna rafiki yangu mmoja akawa ananiambia ndoa, wakati mwingine changamoto yake huwa ni kwamba huyu Witkins umempata akiwa mtu mzima. Kalelewa na imani zake, kuna mahali ameibukia na familia yake vile vile, ana mitazamo yake na kadhalika. Mkeo naye pia akatoka katika mitazamo tofauti. Sasa nakuwa nyinyi ni watu wazima wenye misimamo miwili, labda wakati mwingine kinzani, mmekuja pamoja, na labda hilo ndo linasababisha yale mawimbi ya kupanda na kushuka, wakati mwingine mambo nywee, wakati mwingine mambo shwari bana. Inanikumbusha mwingine akasema ya watu wawili usiingilie bana. Wakati
Ukijaribu
wataafikiana wewe watakugeuka sasa, watakugeuka wewe.
utarushwa huko, utakuwa mbaya wewe sasa, utakuwa wewe ndio unaharibu. Na unajua ukijaribu kuingilia itaonekana lazima utachukua nafasi tofauti, hauwezi kuwa katikati.
Aha. Naam, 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 bila shaka.
Ukiingilia utaegemea kwingine, na hapo ndo matatizo yanaanza.
Naam. Sasa ni kama mimi naja kwako Witkins kukuambia kitu kuhusu mkeo na nakuambia usiambie mtu.
Naam.
Unajua hiyo na ni mkeo anazungumzia. Sasa utakavyomwambia sitajua.
Lazima
Labda kama ni masuala ya kiume tuseme mambo yetu pale mawili matatu, lakini siwezi nikaja kuambia kitu kuhusu mkeo na nikawa na uhakika kwamba wewe hutomwambia.
lakini naam.
Labda kama nia yangu nataka hasa umwambie. Naam.
Kwa sababu Asna alikuwa anamwambia mamake kwamba shule japo amesoma, kwa sababu unajua mama alikuwa anaona huyu amesoma. Kitu ambacho mama amesahau ni kwamba masomo huenda hata yakaathiri ndoa zaidi kwa njia mbaya kuliko mtu ambaye hajasoma.
Bila shaka.
Kwa hivyo mama ambaye ni Sara alikuwa na mtazamo tofauti. Alikuwa anaona kwamba kwa sababu Asna amesoma, anafaa kuwa mtu wa kwanza kuzungumzia ndoa kwa njia nzuri.
Ndoa kwa uchanya.
Lakini akasema kwamba shule kwanza hata haijafunza kunga za ndoa. Shule hazijafunza. Lakini mama anasisitiza, anamwambia wewe si umeona, umesoma kwingine. Kwa hivyo hizo ambazo umesoma ndio elimu ambayo unahitaji kujua kuhusu ndoa. Mama alimwambia yeye anahitaji mjukuu. Kwa hivyo Sara na alianza kuzungumza kule nyuma. Kuna onyesho sehemu ambayo tulitangulia, sehemu ya pili. Alimwambia kwamba anafaa mnunulie leso. Akawa anamwambia leso nitakununulia usijali. Akamwambia hujaelewa kitu ambacho anasema. Nataka leso nitakayonunuliwa na Mkaza mwanangu, si wewe. Kwa hivyo tayari alishaanza kumwambia kwamba wewe unafaa uolewe, na si kuolewa tu, nipatie mjukuu mwingine.
Naam.
Kwa hivyo Asna pale pale alipoambiwa kwamba ndoa ni bembea, aliambia mama yake kwamba ndoa gani hii unasema ni tamu, wakati wewe leo hii umelazwa hapa juzi tunakutibu kwa sababu ya hali yako mbaya, kwa sababu ya kupigwa, kuteswa na baba. Baba alikuwa anatupiga sana, anakupiga sana, na wewe bado unaniambia kwamba nitafute ndoa. Kwa hivyo mimi na ndoa hatuwezi endana. Kitu cha kimsingi ambacho ningependa kumwambia mwanafunzi ni kwamba unaposoma onyesho hili, angalia mandhari ambayo yanajitokeza pale. Kuna mandhari ya moja kwa moja kwa sababu ya pale kwake Asna. Asna amesoma, hana kazi, ana mandhari ambayo ni mabaya sana. Yupo kwanza, Asna mwenyewe ni mtumwa wa elimu. Unajua elimu inaweza kufanya ukakuwa mtumwa, tunasema ni slave. Ni mtumwa wa elimu kwa sababu gani? Anaishi mtaa wa kifahari na anaishi katika kijumba kidogo tu, kile ni kichumba tu kidogo, mtaa ni wa kifahari. Na yeye mwenyewe alisema kwamba pesa ambazo analipa hapo kama ada, hata watu ambao wanaishi katika mitaa ambayo kuna nyumba za vyumba viwili ama vitatu hawawezi wakagharimika kulipa pale. Kwa hivyo inamaanisha ni mtu ambaye anataka kuwa na ile tunaita class, kwamba hali yake anataka kuonyesha kwamba anajiweza. Ndio maana anaishi katika hali ile, na anapoambiwa arudi nyumbani anakataa.
Hali ile, naam.
Alisema kwamba mimi siwezi rudi nyumbani, na elimu hii niliyokuwa nayo mimi siwezi rudi nyumbani, kwa sababu mama yake alikuwa anaona kwamba huku ni kuteseka. Ninapozungumza sasa hivi nyumba hawana nini, stima. Stima haipo, na anaishi katika mtaa wa kifahari. Kichumba ni kidogo. Kwanza aliita servant quarter. Na alisema kwamba hii servant quarter inanitosha. Kwa hivyo ni kama ni mtu ambaye alienda katika mtaa fulani wa kifahari, akazungumza na mtu akawa amemwacheka sehemu kadogo, akawa anaishi pale. Yeye kitu ambacho kinamfurahisha ni kwamba alimradi akitoka nje watu wanajua ametoka katika huo mtaa.
Anakaa katika sasa bora wewe unaishi Karen bwana.
Yeye ako sawa. Bora unaishi kwa sababu utasema unatoka wapi?
Haijalishi kule Karen unaishi katika jumba ama kichumba.
Na kweli wakikufuatilia wataona unaingia hapo, na ni ukweli unaketi pale, unaishi pale. Kwa hivyo yeye hana shida.
Kumbe yeye anaishi katika servant quarters.
Anaishi katika servant quarter na anasema inamtosha tu, yeye hana shida. Kwa hivyo elimu hufanya mtu kuwa mtumwa, na ni mtumwa wa maisha, haswa amekataa kujikubali.
Naam.
Vile vile elimu hufanya watu kukosa kazi, kwa sababu hawawezi fanya kazi yoyote kwa sababu ya hadhi na jinsi walivyohitimu. Kwa sababu huyu ni mtu amesoma, hawezi niambia kwamba hana kazi ya kufanya. Hana kazi kwa sababu anatafuta kazi au taaluma ile ambayo amesomea. Kwa hivyo elimu unafanya watu kukosa kazi mahususi. Kwa sababu gani? Amehitimu, hana kazi. Kwa hivyo kuna nafasi ya kazi na ajira ambazo ni chache japo watu wamesoma. Kuna elimu inafanya watu kuwa watumwa. Amekataa kurudi nyumbani, anasema kwamba nyumbani ni duni. Vile vile na elimu yake hiyo ataenda watu waseme vipi kumuhusu yeye ambaye amesoma. Hii elimu ambayo imempevusha huyu mwanadada ndio inafanya yeye anaona kwamba ndoa ni mbaya, na ndio maana yeye anaishi maisha yake tofauti. Kwa hivyo kuna ukengeushi pale. Tunasema kwamba watu wanakengeuka. Kwa hivyo ukengeushi ni ile hali ya kubadilika kutoka hali moja au hali nyingine, haswa ni hali hasi, si chanya.
Naam.
Mtu ambaye amekengeusha ni kama kupotokwa ile. Kwa hivyo ukiwa umebadilika, kwa mfano umechukua mtazamo wa nchi za nje na umeacha Uafrika na utamaduni, tunasema umekengeuka. Kwa hivyo elimu inakengeusha watu. Ndio maana ukienda kwa elimu watakwambia mtu ambaye hajasoma, kwa Kiingereza watakwambia kwamba he is not civilized. Hiyo civilization ambayo anazungumzia ni ukengeushi. Kwa hivyo elimu huwa inakengeusha watu, wanaacha mila, wanaacha tamaduni na desturi, wanaanza kushikilia mitazamo ya nje kwa sababu ni watu ambao wamepevuka sana katika maisha yao. Kitu kingine ambacho kinajitokeza ni kwamba Asna ni mtu ambaye ana mtazamo wa kutegemea, anategemea sana watu. Kwa hivyo kuna kutegemea elimu kama kigezo cha kutegemea watu wengine katika jamii. Kumbuka anaposoma yeye amesomeshwa na dada yake. Alipokuwa anasomeshwa na dada yake, huwezi niambia kwamba Bunju hakuwa anagharamika. Bunju vile vile amegharamika katika haya masomo. Sababu kama mke wake hangepewa nafasi na fursa ya kutumia pesa zake katika masuala yake pale nyumbani, pengine hangekuwa anaweza kumsomesha yule. Angekuwa amejikita katika familia yake. Ana watoto wawili, kuna Mina yule ambaye yuko boarding school na kuna huyu Lemi ambaye bado anasoma, na hawa watoto wote wanagharamiwa, na vile vile kuna masuala ya nyumbani. Kwa hivyo ile hali ya mumewe ambaye ni Bunju kumwachia nafasi ya kufanya vitu ambavyo anataka Ilichangia vile vile yeye Neema sasa kuwajibika na kumsaidia Asna pamoja na yule dada yake mwingine kusoma. Kwa hivyo huo utegemeaji nadhani ndio inaendelea kumwathiri. Ndio maana anaona kwamba Bunju hafai. Ni mtu ambaye anaona kwamba iwapo mtu ana pesa, hizo pesa ana haki za kuzitumia. Kwa sababu gani? Wana uhusiano. Yaani watu ambao wanaona bora tuna uhusiano, pesa zako ni zangu.
Aha.
Na nikiwa na shida ufai kulala vizuri pia wewe. Lazima uhakikishe kwamba mimi pia nipo sawa. Kwa hivyo amepotoka sana na ana mtazamo ambao si mzuri sana. Kwa hivyo ni mhusika ambaye mwandishi alijaribu kumsawiri kwa njia ambayo ni hasi kidogo. Lakini kwa uhasi huo mwandishi nadhani alikuwa anapitisha masuala mengi sana za kijamii. Sababu tulisema kwamba kitabu hiki kinashughulikia jamii sana.
Naam.
Na ile suala la watoto siku hizi kuanza kuishi kama wavulana, kusema kwamba wanajitegemea, hawahitaji mwanaume katika maisha yao, imejitokeza pale. Naam.
Onesho limetamatika?
Bado halijatamatika, lakini pengine kidogo tu tuna kitu kimoja ama vitu viwili ambavyo ningezungumzia ni umaskini. Kwa sababu onyesho likiwa linatamatika, akiwa ashateta sana kuhusu ndoa ya mamake na baba yake. Mama yake akamwambia kwamba wewe hujui maisha yetu, sisi tumepitia mengi sana. Kwa sababu alikuwa anaangalia familia ya Dina ile na Kiwa, akasema sisi tuna bahati, tumepewa akili. Wajua wao wana akili sana, watoto wao wote wamesoma, wasichana watatu, mwingine ana digrii mbili Neema, yule mwingine alipata ufadhili akaenda ng'ambo, huyu tayari ana digrii, watoto wasichana wote watatu. Kwa hivyo wanajivunia kwamba walikuwa na akili. Akamwambia japo watoto wa Dina hawakufaulu kupewa akili, lakini walipewa kitu kimoja cha kimsingi. Akili na elimu tu haitoshi, wana ushirikiano mzuri sana na wana upendo. Na anasema kwamba mtu ambaye anakosa chochote katika maisha ni maskini. Kwa hivyo anaangalia swala la umaskini kwa njia tofauti. Uhitaji wa namna yoyote ile kwake Sara ni umaskini. Kwa hivyo Asna anataka kujua, kwa hivyo sisi pia tulikuwa maskini kwa sababu kama uhitaji tulikosa nini sisi? Akamwambia tulikosa vitu vingi. Jambo la kwanza nilikosa watoto, nikaitwa maskini wa watoto. Jambo la pili nilipopata watoto nikakosa mvulana, nikaitwa maskini wa mrithi, kwa sababu kwa jamii ni kwamba mvulana ni mrithi. Na tatu, baba yako alipofutwa kazi tukakuwa maskini wa hela, tukakosa pesa. Kwa hivyo umaskini upo, na sisi pia tulikuwa maskini, hatujafika hapa kiurahisi, tumepitia matatizo. Na inapofika pale wanakamilisha kwa kauli moja kwamba haya basi yametosha, tufungie leo pale unafaa kupumzika, ndiposa kesho uamke asubuhi na mapema, jogoo wa kwanza akiwika, wahi kwenda wapi? Kijijini, kwa sababu umesema kwamba vitu vingi vinakungoja kule. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sehemu ambayo imesalia yote hatutakuwa mjini tena, itakuwa kijijini.
Tunakwenda sasa kijijini.
Naam.
Haya basi, mtazamaji, bila shaka mwalimu Brian Odero Witkins ni mwalimu katika shule ya Moi Girls Kamusinga ambaye tumekuwa naye hii leo katika kuangazia Bembea ya Maisha, mtiririko sehemu ya tatu, onyesho la pili, la tatu na la nne. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumelitamatisha. Sijui kama mwalimu na lolote la ziada, labda kwa dakika moja tukihitimisha kipindi. Majali, unajua kipindi kijacho tutakuwa katika sehemu ya nne, sio?
Naam, sehemu ya 4 na onyesho ni 3. Kwa hivyo nina uhakika tutamaliza. Tuanze, tukimaliza kitabu tutaanza uchambuzi. Sasa huu ulikuwa mtiririko tu.
Naam.
Tutaangalia maudhui, wahusika, mbinu za uandishi. Kwa hivyo hapo ndio tutatarajia mwanafunzi aketi ange, awe na sehemu ya kuandika na afuatilie kabisa, kwa sababu sasa tutaanza kuangalia kitabu kwa undani sasa.
Naam. Aha.
Masuala ambayo yanajitokeza, kama tumesema elimu kwa mfano ni maudhui, tutaangalia maudhui ya elimu kwa undani, tuangalie mifano ya maswali na vitu vya kimsingi ambavyo mwanafunzi anafaa ajue pale, kwa sababu utaini sasa ndio tutaanza baada ya mtiririko. Mtiririko ni kusaidia kuelewa ploti, matukio yanavyotokea na mandhari. Lakini baada ya pale sasa tutaanza kuhakiki kazi hii ya fasihi.
Aha.
Labda nikimalizia tu nikumbushe wana kidato cha 4. Leo kauli yangu inaenda kwa wana kidato cha 4 kwamba mtihani unaanza Septemba. Unajua kuna watu wameketi nyumbani wanafurahi sana, wanasema jinsi walivyo na wakati na muda mwingi. Unajua wamepewa, unajua likizo imekuwa fupi fupi tu wakiwa pale kidato cha 3. Walipoanza mtihani hawa watahiniwa wakapata miezi miwili ya kupumzika. Kwa hivyo wakawa wameona kwamba wamepata muda mwingi sana wa kupumzika. Lakini nikumbushe tu mwanafunzi kwamba ukirudi shule hamna wakati. Kwa hivyo tumia wakati wako vizuri pale nyumbani, soma, jiandae vyema. Ndiposa ukirudi shule usiwe umebaki nyuma sana. Kwa sababu Sisi kama walimu tunaweza fanya kile ambacho tutafanya, lakini mwisho wa siku ni wewe utakabiliana na mtihani na hatima ya maisha yako ipo mikononi mwako. Kwa hivyo fanya jambo kuhusu maisha yako, kwa sababu kesho yako inatengenezwa na leo. Na mfumo wa nchi hii ni kwamba elimu ni kama kila kitu. Kwa hivyo ikiwa utafanya vibaya katika elimu, na kuhakikisha kwamba nafasi yako katika maisha itakuwa finyu sana. Kwa hivyo jiandae vyema, kwa sababu hauna muda wa kutosha. Kwa sasa nadhani tumefika tamati. Labda tu wale ambao nitafuta pengine, kwa mfano utanipata katika Facebook, niko Twitter, niko Instagram, mitandao yote ile ya kijamii, niko YouTube, majina ni yale yale sehemu zote, Brian Witkins. Nambari yangu ya simu ni 0718754668, kwa Kiingereza 0718754668. Nadhani kwa heri kwa sasa.
Asante bwana, shukran. Utamsalimu bingwa mwalimu Muhaka rafiki yangu pia.
Naam, nilikuwa nimesahau Bwana Muhaka alifikisha salamu, angeweza kufikiwa, kuna majukumu mengine ameshika kidogo, lakini natumai kwamba wiki kesho atakuwepo.
Naam. Majaliwa. Aha.
Naam.
Shukran Kelvin Kibet, najua leo umewajibika kwa niaba ya Hiran Mugaisi. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Kwa niaba ya rafiki yangu Palinyang Beli Gabriel tunasema shukran mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. La ziada hatuna. Tukutane baadaye saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni ndimi huwajibikia leo Jumamosi, na baadaye kipindi cha Ngware. Hii leo katika Ngware nitakuwa nazungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa anaitwa Mwalimu Malata. Ni mwalimu pia, tutakuwa tunajadili naye leo mawili matatu kuhusiana na siasa za Busia na ugatuzi Busia kijumla kwa miaka elekea 10 sasa. Atakuwa hapa tukijadili mawili matatu. That should be around 8:45 hadi mwendo wa saa 4 usiku. Sina la ziada mtazamaji, shukran kwa niaba ya wote na kutakia wakati mwema. Asante mwalimu, safiripo na kutakia safari njema.
Shukran.
Shukran, kwa heri.